Naitwa Talib Ramadhan Haji, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wadi ya Mambo Sasa. Tupo hapa katika shehia ya Chunga, na hii njia ambayo ipo hapa ni njia ya Chunga ambayo imekuwa ni kikwazo kikubwa kwa wananchi, hususana wanaotembea kwa magari. Lakini zinaponyesha mvua nyingi, njia hii inakuwa hata kwa wale ambao wanatembea kwa miguu inakuwa ni tatizo kubwa.
Sasa hivi hali nzuri alhamdulillah, si haba, madimbwi ya maji ndio yameondoka. Kwa hivyo tunaomba sasa hivi tutiliwe lami. Tunashukuru sheha wetu pamoja na diwani wetu kwa kututengezea mambo mazuri. Tuitunze miundombinu kwa kila anopita ajue kwa hapa ninapita pametengezwa, na yeye ajue vya kupapatumia.
Mwanzo kwenda kukosha chombo, vyombo vinaharibika kwa maji haya. Lakini sasa hivi kidogo ipo vizuri, kwamba ile ibue fusi nini, ikiwezekana kama lami ipo itiwe sasa.
Nashukuru kwa ilivyokuwa na ilivyo sasa hivi. Nashukuru alhamdulillah, viongozi wamejitahidi na waendelee na zaidi uzuri, sasa tupate na lami baada ya hivyo waliofanya watutilie na lami.
Mwanzo ilivyokuwa ilikuwa sio hivi, ilikuwa ina tatizo kubwa sana kwa wananchi wetu, na sisi wenyewe tulikuwa tunajionea, kwa sababu salamu tunakuwa tunazipata kwa njia tofauti kwa kupitia vyombo vyetu vya habari, na vile vile wenyewe wanakuja kwa kupitia kwa sheha au viongozi wetu wa chama, pia tunakuwa tunazipata salamu, na ilikuwa kweli na changamoto kubwa, haipitiki. Kwa kweli changamoto ilikuwa ni kubwa, lakini kwa sasa tunavyoiona barabara yetu imekuwa ni nzuri na inapitika bila mashaka.
Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia uhai na afya njema, lakini la pili nipongeze sana serikali yangu ya Mapinduzi kwa kuliona hili la wananchi wangu wa Chunga wanaopata tabu. Kwa kweli barabara yangu hii kutoka Mili Sita kuelekea Chunga huku ilikuwa haipitiki. Ni muda mrefu sana, karibu miaka miwili hii. Na kila mwaka barabara hii na mheshimiwa mwakilishi na mbunge wanatia fursa. Lakini kwa kipindi hiki imani yangu kubwa inanipa kwa hili zoezi ambalo nimeliona leo, najua na lami iko njiani. Kwa hivyo kikubwa sana niombe wananchi wangu kwanza wana subira, lakini niombe serikali yangu ilione kwa jicho la huruma wananchi wangu hawa wanaishi Chunga. Unajua huku sasa hivi kuna mji mkubwa unafika mpaka Mili Sita. Kwa hiyo niombe tu tuwekee kiwango cha lami na wananchi hawa wameridhia, hata kama pembeni kule kutoka kuna kasoro kasoro ya kuondoshwa wameridhia. Kwa hiyo niombe tu serikali yangu hii itupatie kiwango cha lami. Lakini la pili niombe katika miundombinu hii sasa, kwa mfano kama mama ule pale tayari kidogo anaanza kulalamika, anasema maji, nikamwambia hii ni mwanzo tu, lakini itapokuwa tayari haya maji yote itakuwa hayakai. Kwa hiyo niombe miundombinu ya barabara iangalie vizuri juu ya majumba ya kuingia maji.